Shuka, Roho wa Bwana, shuka, shuka.
Mkazi wa Arusha, acha nikuletee habari njema kutoka kanisa la Macho Saba ya Mungu Kimataifa, yani Seven Eyes of God Global Church Arusha. Mtumishi wa Mungu, kuhani na nabii Boniface January wa kanisa hili la Seven Eyes of God Global Church ameandaa maombi maalum kwa ajili ya madereva bodaboda. Dereva bodaboda mahali popote ulipo, na wewe mzazi ambaye mtoto wako anaendesha bodaboda, nimaanishe watu wote wakazi wa Arusha mnaosikia sauti hii na mikoa ya jirani, mnakaribishwa katika maombi haya ambayo yanalenga kuwaombea madereva bodaboda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa kuhani na nabii Boniface January Nyangaresi, mtu wa Mara, niko Arusha namtumikia Mungu. Na Jumapili hii tutakuwa na tukio muhimu sana, Jumapili ya tarehe 24 mwezi huu wa 3, katika huduma hii ya Seven Eyes of God Global Church, yani kanisa la macho saba ya Mungu kimataifa. Tutakuwa na ibada maalum kwa ajili ya kuombea madereva bodaboda Tanzania kote. Tutadili na mambo matatu mpaka manne. Jambo la kwanza ni kufuta roho ya mauti kwa waendesha bodaboda, na jambo la pili ni kufuta roho ya ajali juu yao, na jambo la tatu kuvunja roho ya umaskini, lakini pia jambo la nne ni kuombea mwanzo mpya wa kufanikiwa katika kazi zao za mikono. Kwa nini tunavunja roho ya mauti? Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi ya 18 mstari wa 4 hadi wa 6 pale anasema, kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Mithali pale sura ya 6 mstari wa 2 inasema, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako.
Kwa wewe ambao unataka kushiriki, una jambo lolote ambalo unataka kuwasiliana na mtumishi wa Mungu, tafadhali mpigie kwa 0753 50 20 13, 0753 50 20 13 au 0752 57 32 27, 0752 57 32 27. Ni maombi maalum kwa ajili ya madereva bodaboda.
Kwa nini tunafuta roho za mauti? Biblia inasema kwenye Mithali 18 mstari wa 21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Waendesha bodaboda wengi wamekuwa wakitamkiwa kwamba ni watu ambao wana ufahamu, ni watu ambao wana spidi, ni watu ambao hawana roho. Maneno haya yamekuwa yakitamkwa sana. Mungu amenipa sauti ya kuzungumza kwa ajili yao. Kwa hiyo Jumapili hii ninaomba ufike pale saa 7 kamili mchana na Mungu akuonekanie. Amina.
Maombi haya yatafanyika Jumapili hii ya tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2024 katika kanisa la Seven Eyes of God Global Church lililoko mwisho wa Haisi Ngusero, barabara ya kwanza ya Olotu. Ni kwa mtumishi wa Mungu kuhani na nabii Boniface January ambapo maombi haya ya madereva bodaboda yatafanyika. Watu wote mnakaribishwa katika maombi haya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0753 50 20 13 au 0752 57 32 27. Maombi haya ni ya watu wote. Msikilizaji wa Safina Radio FM, kama una mtoto wako anaendesha bodaboda na yuko nje na mkoa wa Arusha, yuko mbali, njoo umwakilishe. Maombi haya yatafanyika kwa watu wote. Na inawezekana huna mtoto anaendesha bodaboda, lakini watoto wa mwenzako wako barabarani, wanakumbana na ajali mara kwa mara, wanatamkiwa maneno ya laana yanayopelekea wao kuchanganyikiwa na kutokujielewa wakiwa barabarani. Njoo tushughulike na hizi roho ili kwamba Mungu kwa Roho wake Mtakatifu awe pamoja na madereva bodaboda, kwa sababu ni wasafirishaji na wanatuwahisha kwenye safari zetu. Tuwaombe ili kwamba Mungu awe pamoja nao, safari zao ziwe salama na roho za ajali ziondoke kwao katika jina la Yesu. Ni Jumapili hii ya tarehe 24 mwezi wa 3 2024 ndani ya kanisa la Seven Eyes of God Global Church Arusha lililoko mwisho wa Haisi Ngusero kwa kuhani na nabii Boniface January.
Andaa sadaka yako maalum kwa ajili ya mtoto wako. Andaa sadaka yako maalum kwa ajili ya madereva bodaboda. Lengo ni kuwaondoa katika roho hizi ambazo zimekuwa zikiwafuatilia kutokana na maneno yanayotamkwa nyuma yao na shetani kupata nafasi ya kuwapelekesha vile anavyotaka. Karibu sana msikilizaji, njoo tumlilie Mungu, yeye anaweza kuwafungua.
Shuka, Roho